Yo, ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kuna vitu mbili hapa hivi Kenya. Kuna wantam na kuna tutam. Unaona? Hebu tuanze na side ya wantam. Side ya wantam inaongozwa na mzee mzima Gachagua. Unaona? Na wasee wengi na ma Kenyan Gen Zs, a good number of, na bado wasee tu wengi. So hii side ya wantam kukianza anza, hii side ya wantam ilikuwa na percentage kubwa sana kama 98%. Unaona? Then sijui kukaenda aje, kukaenda aje. Hii side ya tutam sasa sahii inaonekana ni kama nikaa inakuja na force, nikaa inakuja kupita zile percentage za wantam. So mi nawauliza rada gani? Unaona? Ni wapi ndo watu wasee hii side ya tutam ni wapi ndo imelegeza kamba? Juu venye kunaenda inaonekana ni kama hii tutam inakuja na force na speed ingine deadly sana. Sijui ni speed 120 ama sijui niseme ni 180. Speed hatari yenye inafaa muangalie fiti, muwatch. Alafu hizi vitu zina happen sijui ni script. Unajua Kenya vitu mingi sana ni script. Unaona? So unapata tu mtu anatoa speech hapo hivyo kotini, then ma MP washaanza kushout two term, two term, two term. But the best thing ni ati si ma MP huwa wana vote. Mnaona? Si ma MP huwa wana vote. Hata MP akishout two term na yeye mwenyewe aangushwe. So unaona ni kudeadly. Alafu bado mkumbuke kuna ile CAF ile ya Africa Cup of Nations. Ha? Hey, wameaward mzee mzima award ya president mwenye ameinfluence African football to the next level. Hiyo pia imeresult wasee kusema two term. Kuna hii project ya Talanta Stadium, ni ngori hatukatai. Hiyo pia imeresult wasee kusema two term. Kumbuka the other side wantam kumenyamazwa. The other side wantam wasee wametulia. So hii two term iko na wins saizi kwa sababu wantam imechill. Sijui ni script, sijui ni movie, sijui ni nini. But according to venye inaonekana tu hivi, si watu wanaona tu vitu na macho na analysis kiasi. So hii sekta ingine basi ya wantam inafaa pia ichangamke. Huku kukiaktiwa drama huku kwa two term, wantam pia drama pia ikuje. Ndo ziende zikibalance. Juu ikiendelea tu hivi ati two term ni mawinning, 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 itafika 2027 kama ni kungori. Unaona? Juu two term, si two term, wantam iko na mawinning but haipush hizo mawinning. Kama winning fulani yenye wantam inaweza tumia ni hii ya slave trade. Ni slave trade ya Gulf countries. Ikipush hiyo itashinda hizi mbwembwe za two term. But haijapush hiyo slave trade. Unaona walishasema New York's time, saizi imetulia hata itrend. Kitu kama hiyo inafaa ibaki on top. Ndio hii two term ikijaribu mbwembwe wanaifunika na hiyo wanaifunika. Unaona vitu ni mob. So design kama hiyo. So mi naambia wale wasee wenye wanasimamia wantam wachangamke mtu yangu. Pull, wanasemaga pull up your socks. Unaona kaza hizo kamba vizuri mtu yangu, juu kukienda hivi hatutafurahia. Unaona? Sasa admin wa wantam changamka. Tunataka two term ikifanya mambo, wantam pia ichangamke. Wantam ndio inafaa ikuwe on top ya two term. Ama ni aje? Adios muchachos.